Same tuombe. Nani atatuletea ombi? Nani? Na mtaka mmoja ambaye hajawahi kuongea. Tuletea ombi kwa sauti. Ayaomba.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, jina lako litukuzwe tunapotuletea ubiri la watoto, tulinde katika Kristo, amina.
Sasa kabla hatujaanza, natamani tusikilize nyimbo kutoka kwa waimbaji wetu special. Sema special. Okay. Karibu dada kwa ajili ya wimbo. Fanya haraka. Tutulie sawa? Tuze nyimbo nzuri. Karibu, karibu, karibu.
Anipenda ni kweli, Mungu anena hili, sisi wake watoto kutulinda si zito. Niokoke na kufa, atazisafi taka sana ataniweka.
Yesu Mwokozi ananipenda kweli, upendo Mungu amesema.
Unipenda achi tusote hapa chini, baada ya mashaka kwake tanipeleka. Yesu Mwokozi.
Ananipenda kweli, upendo Mungu amesema. Aya, tuwape amina. Sasa leo na kitu kimoja kizuri nataka tukifanye. Nani iko chapo nisaidie? Nani? Njoo kaka. Simama haraka uje. Simama haraka haraka uje, nisaidie kazi moja hivi. Leo haya, wapatie gawa sehemu moja moja kila mtu hapo. Shika mic. Usiongee sana. Hizi zingine nibaki nazo. Unaona hivi ipotokea vizuri? Ninafanya haya. Hawa hapa hawajaona. Eti kaka wewe utashika sawa. Ha? Nyinyi? Ile baki nao mimi. Nishike simu. Haya watoto, mnaona nini? Mnaona nini? Okay, kabla hatujaanza somo letu zuri, Sikieni sawa? Maelekezo yako hivi. Unaona, unampa mwenzio. Amina. Amina. Wangapi na Biblia? Aya, tufungue kitabu kizuri cha Zaburi 139. Nani atusomee vizuri? Karibu Ellen tusomee Zaburi 139 mstari wa 14. Na 9 mstari wa 14. Kumbe watu hawajui kufungua Biblia. Tusome kwa nguvu kwa nguvu. Inasema, sikiza kwa makini.
Nasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Wangapi wameona hilo fungu? Wameona? Kumbe wengine hata Biblia hawana. Sasa watu wazuri, natamani, sema ninatamani, sema mawazo yetu. Mawazo yetu yaende mbugani. Wapi? Wapi? Kuna ngapi ambao ndio ushawahi kufika mbugani? Sio kwenye simu, sio kwenye TV. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Nani ashamuona twiga live na akamshika? Seme ukweli mbele za Bwana. Ila ushamuona live? Kweli? Wangapi? Live. Sasa mimi nilimuona tu kwenye simu. Na nikamwona kwenye TV ile safari nini ile? Nilimuona twiga anatembea hivi. Sasa leo wangapi wana twiga wakiwa wawili? Wakiwa wawili wamewekeana hivi shingo zao. Yuko wapi mwingine? Sasa leo tunaenda wapi? Mbugani, sawa? Kumwangalia mnyama mzuri, sema twiga. Sema twiga. Sema tena kwa nguvu. Mwandishi anasema kwamba anatuelezea uzuri wa mnyama twiga. Anasema kwamba twiga ni mnyama wa pekee sana. Sema mnyama wa pekee sana. Atakayekuwa mzembe wa kusema simpatie zawadi yangu. Sema twiga ni mnyama mzuri sana. Anasema ni wangapi kati yenu wamewahi kuona twiga mwenye mbuga kwenye mbuga za wanyama kule porini? Twiga ni viumbe wazuri wa ajabu walioumbwa kwa Mungu muumba wetu wote. Hebu tujifunze mambo ya ajabu kuhusu twiga. Anasema kwa wastani twiga hulala kwa muda wa masaa mawili tu. Masaa mangapi? Masaa mawili kwani yakoje? Yanahesabika? Yanashikika? Kweli? Anasema kwa nini kwa siku saa ngapi? Anasema je, anasema kama vile twiga huzaa wakiwa wamesimama, ndama mchanga anapozaliwa anguka chini zaidi ya futi 5 au futi 1.5. Ni ajabu eh? Anasema onyesha kwa mikono yako. Masama anasema kuanguka chini zaidi ya futi 5, sana futi 5 au 1.5. Anasema mtoto wa ndama wa kuzaliwa, na anakwambia kwamba yule mtoto wa ndama sawa, akizaliwa ndani ya hayo masaa, kwa bahati mbaya twiga hawezi kusema yani inasemaje, kuvumilia au sababu nyingine iseme kustahimili. Maana yake nini kustahimili? Mtu anajua kustahimili, naye hamjui kuvumilia, sawa. Sasa kama twiga yule akizaliwa pale, kwa bahati mbaya akadondoka chini akafa, sawa. Na mwandishi anasema kwamba wale twiga wanapozaliwa pale, no. Pale sawa, wakidondoka chini wanaweza wakafa, lakini wale twiga ambao watastahimili mpaka huo muda wanakaa siku 20 tu. Sema siku 20 tu. Sema siku 20 tu. Au tuandike 20. Sema siku 20 Huu? Siku ngapi? Sasa bwana, mimi ambacho nilitamani tujifunze leo, nilipokuwa nasoma hichi kisa nilijisikia furaha. Sema nijisikia furaha. Sababu kwanza anasema twiga ana shingo ndefu. Sema ana shingo ndefu. Nani ambaye anaweza kufikia urefu wa shingo ya twiga? Nani? Nani? Leo unaweza kufikia shingo? Hamna, kweli? Hamna kabisa. Hata mwenyewe mwalimu wako siwezi kweli. Labda shingo yangu iwe si mara ngapi? Mara ngapi? Mara 1000. Okay. Anasema kwamba twiga huonyesha sasa hapa nilikuwa napataka. Kuna watu kasani hapa ni wakorofi, hawatuliaji. Sasa anasema hivi, twiga wakubwa kwa kawaida hujilinda juu ya wanyama wanaowawinda kwa kukimbia kwa kasi. Sawa? Kukimbia kwa nini? Yaani kwanza anaonyesha kasi inakuwaje kasi? Afanye kasi. Kasi. Na anasema twiga teke lake lina nguvu, lina nini? Kwani teke liko wapi? Siri ina nini? Ambayo inaweza kumuua simba, ni nguvu za ajabu. Kwa hiyo yeye twiga, sawa, anapoona maadui wakimzunguka, mfano kama simba wamemzunguka wengi, hata haogopi. Sasa anachokifanya anajiandaa, anafanyaje? Anarudi nyuma kidogo, anarusha teke huko, lake lina nguvu, simba anaweza kuondoka chini akafa moja kwa moja. Akafanyaje? Si ni ajabu? Kwa teke lako likamuua simba? Lako wewe sio pundamilia. Unaweza kweli? Haya si ni maajabu eh? Lakini anakwambia hivi, twende kwenye rangi za nani? Za twiga. Ili ni rangi gani? Hii rangi ya twiga hapo. Sema kwa nguvu. Rangi gani? Rangi gani kwa nguvu? Na nakwambia twiga wana rangi mbalimbali, sawa? Kuna wengine wana rangi za maziwa, wengine wana rangi za kahawia. Kuna hapo pia upekee wake, anasema kwamba twiga kutokana na ile rangi alizokuwa nazo zinamsaidia kujificha. Sema kujificha. Hebu tujifiche kidogo. Tujifiche. Saidia kufanyaje? Kujificha. Anti, umeona mtu anachofanya hivyo? Anti, hebu hebu jifiche naye, jifiche, jifiche tuone, jifiche vizuri. Jifiche. Wewe jifiche. Jifiche, anaona aibu. Jifiche. Umeona eh? Anajificha hivyo. Sawa tu wazuri. Kwanza kwa haraka haraka twende tuone sasa kwa nini huyu mwandishi alitolea mfano wa twiga, sawa? Anasema kwamba twiga ni wanyama ambao ni wa porini afu ni wazuri, lakini bado anatuambia kwamba sisi ni wapekee mbele za nani? Sisi ni wapekee mbele za nani? Mungu anatufanyaje? Mungu anatufanyaje? Alituumba kwa mfano wa ajabu. Sema, nimeumbwa kwa mfano wa ajabu. Nimeumbwa kwa mfano wa ajabu. Na vidole vyangu hakuna yoyote ambaye ana vidole kama vya kwangu. Yaani hata kama unafanana na baba, hata na mama, vidole vyako ni vyako peke peke. Sasa leo watu wazuri, sawa? Unapomwona twiga kule katika pori, sawa, muone kwamba ni makuu ya nani?
Lakini licha ya kuwa ni makuu ya Mungu, lakini wewe ni wa pekee kuliko nani? Mungu anakuthamini sawa, watu wazuri, na anakupenda. Sema ananipenda. Ananipenda. Mimi ni wa thamani mbele za Bwana. Wangapi leo wanasema kwamba Bwana nisaidie niweze kujua upekee uliyeniumba wa ajabu na wa kutisha? Basi tuweze kuomba huku tukitafakari upekee wetu, sawa watu wazuri, eh? Alafu karatasi zangu mtazichukua. Ninatamani tusimame haraka haraka, sawa? Mchungaji, karibu kaombe. Tuombe.
Ombi. Mtakatifu, takatifu Baba juu mbinguni, tumemaliza kusoma kipindi chetu, naomba utulinde kwa vipindi vingine kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Aya, mpeni mchungaji amina ya nguvu. Aya, naombeni karatasi zangu.